Ni neema ya watoto. Hii ni neema kubwa na ni neema muhimu sana ambayo mwanadamu hafaa shukuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu pia wanatamani wawe na watoto lakini wanakosa, na hii pia ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, waone vipi watavumilia na mtihani kama huu. Alhasil, hii neema ya watoto nayo pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtoto yatakikana mtoto yule umweke katika misingi bora, awe ni mtoto ambaye kwamba ametegemea, kwa sababu hilo linaweza likakufaidisha wewe hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo tutazungumzia tu sababu za kutegemea watoto, asbabu salah al-abna, sababu za kutegemea watoto. Na hizi sababu ziko nyingi mno, hatutozungumza zote, ila tutachagua tu zile muhimu ambazo kwamba sisi kama kwa jamii au wanafamilia ni muhimu kuzingatia ili watoto wetu watengenee. Hakika watoto wakishatengenea ndio utapata furaha yao, utapata ule kufanya wewe na wao, na vilevile utanufaika kwa ajili yao hapa duniani na kesho akhera. Na wasipokuwa hivyo, wasipotengenea watoto, umepata hasara za duniani na umepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo pia ndio naona jamii inasumbuliwa na vijana kwa sababu tulikosa kuwatengeneza hao watoto katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka tokea wako wadogo. Na sasa hivi washakuwa wakubwa, ndio tunasema tunataka tuwatengeneze wewe watoto wema, waache kufanya nini, waache kufanya nini. Bila shaka tushakosea huko mwanzoni, ndio maana hao watoto saa hizi wanasumbua sisi wazazi na wanasumbua jamii kwa jumla. Kwa hiyo lazima tuzingatie hizi sababu ili angalau Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki za watoto wetu wakikuwa vijana miaka 20, 25 wasiweze kusumbua. Hapo mwanzo tulikuwa tunasema hao vijana mitaani wa miaka 20, 18, 15, 12 wanapiga watu mipanga. Mpaka sasa hivi wanaendelea vijana wadogo. Na sasa hivi tunaona pia vijana vinaleta shida nchi nzima, hawaeleweki wala wazazi vijana hao wala hawana wazazi, waelewe misingi gani, hawaelewi. Kwa hiyo wanaharibu amani ambayo kwamba watu walitafuta muda mrefu. Yote ni kwamba hao watoto hawa walikosa njia za kutengenezwa kutoka mikononi mwa baba zao, mikononi mwa mama zao. Ndio maana mwisho walishiria kusumbua jamii kwa jumla. Kwa hiyo miongoni mwa sababu tutataja sababu tatu ambazo kwamba hizo laiti kama sisi tutashughulia umuhimu, huenda watoto wetu wakatengenea ikawa ni faida kwetu sisi. Sababu ya kwanza ni Muislamu ajaribu kupanda tauhid katika nyoyo za watoto na kuwalea juu ya misingi ya aqida ya Kiislamu. Wanazuoni wakiitaja hii ni gharsu at-tauhid fi qulubihim wa tarbiyatuhum ala al-aqida as-salihah, kupanda tauhid Katika nyoyo zao, na vile vile kuwalea juu ya itikadi iliyo sawa, iliyosuluhishika. Hivi tukilifanya kutoka ndani ya nyoyo zetu, tukiwa watoto wetu wakiwa wadogo, bila shaka hawatoweza kutusumbua wakiwa wakubwa. Watoto wakiwa wadogo, hasa wale ambao kwamba saizi Allah amejalia wako miaka 30, 20 nao wameoa, walizingatie sana hili. Sio tu watoto, tuwachukueni tuwakomesheni mashule asubuhi mpaka jioni, na kila mtoto amechoka, ana muda wa kuongea na wewe. Haya nayo Jumamosi pia kupeleka madrasa unashindwa. Hivi madrasa tunacheza vipi? Tuliona hakuna maana. Tulizungumza tukasema hivi ni muhimu sana, hizi madrasa ndogo ndogo ni muhimu sana kubakisha hivi akida ya watoto wetu, imani ya watoto wetu. Haya ni mapiga hivi mashule. Basi nayo pia mtoto akaruhusa apumzike, alale, ikifika saa 10 na aenda akinyoshe miguu, huja zungumza naye, huja kaa naye, huja mweleza Mola wake nani, huja muandaa kiitikadi mtoto huyu angalau aweze kumjua Mola wake na Mola wake anataka nini. Hili ndio kosa kubwa ambalo kwamba wazazi tumelifanya. Watoto baadaye tunalaumu ni watoto wasikia, hata wewe mtoto wako yuko kule au mtoto wako yuko njiani kuelekea huko, kama hivi hatutolizingatia. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora kwenye hili, jinsi alivyokuwa akilea watoto wakiwa wadogo sana. Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo asema kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto mdogo huenda miaka 7 alikuwa mdogo huyo, darasa la kwanza au nenda grade 1, huyo ni mtoto wa grade 1. Anasema kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyuma kwenye ngamia au kwenye himari. Mtume alikuwa amepanda punda, akambeba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma nyuma yake, akamwambia ya ghulam. Abdullah ibn Abbas anasema Mtume anambia ya ghulam, ewe mtoto, inni uallimuka kalimati, hakika mimi nakufunza maneno. Anajenga kiitikadi na kufunza maneno. Ihfadhullah yahfadhuk. Hadithi tushawahi kueleza kwa urefu na kuitafsiri. Sema ihfadhullah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhullah tajidhu tijahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utampata yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mdogo miaka 7 utasema haya hayastahili, hataweza maneno makubwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuwabeba wakiwa watoto kabisa masahaba zake. Abdullah ibn Abbas, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utampata yuko mbele yako. Idha sa'alta, pindi unapoomba, fasalillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, na pindi unapotaka msaada, fasta'in billah, omba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maneno mafupi, kiombo ukitaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana weka tawakkul zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tafuta sababu, muombe Allah, kisha tafuta sababu ili upate kile ambacho kwamba umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sema wa'lam, kisha jua, law anna al-umma ijtama'u ala an yanfa'uk la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Kisha jua laiti umma wote utakusanyika wakusaidie wewe, wakunufaisha wewe na kitu, la yanfa'uka, hawezi kunufaisha na chochote, illa bi shay'in Katabahu Allahu lak, isipokuwa kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Laiti hili vijana wetu wangekuwa wameelimwa nalo, wasingekuwa piga makelele barabarani, wasingekuwa shika vipanga, lakini hatukuwajenga nalo hili. Anaona mimi sikushika kipanga kwenda huku mitaani kupiga watu, wala sitokula mimi, nisipofanya vurugu mimi barabarani, maisha yatakuwa magumu. Lau anna al-umma ijtamau ala an yanfa'uk la yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Lakini hatukuwajenga kwenye hili, watoto ndio wanasumbua. Hakika hata mimi nimewahi kupambana na vijana walifanya makosa hawa wakashikwa. Kitu gani kilichokufanya wewe uende ukafanye uingie mitaani ukatikate watu? Sema hata mimi wallahi sijui nikatakata vipi watu, sijui kwa nini nafanya hivi, mimi najutia, nikitoka hapa sokoni tena. Uli kuwaje? Nilichukua dawa tu nikameza ili nifanye vurugu. Kwa hivyo wewe ukimeza hii dawa hauwezi kufanya vurugu. Nasema kama sijakula hizi dawa siwezi kufanya vurugu na aina yote. Kwa hiyo yote hayo kama nikafanya ile dawa nifanye vurugu ndio upate riziki. Kisha akifanya vurugu ameshikwa, kuja ameiba shilingi 10 au shilingi 50, kuja anafungwa miaka mingi, kuja ameiba shilingi 10, shilingi 20. Sasa yule kijana ambaye kwamba alikuwa sisi kazi yake alienea sana kwa mtandao, ili wahi kukutana naye uso kwa uso, tukakaa ni saa 1:30 kuzungumza naye. Sasa kwa nini unafanya hivyo bwana? Huoni kama unaharibu amani ya jamii? Wewe unaleta chuki na bughudha. Nasema mimi pia najutia. Kwani ulikuwa nyumbani ukaua nyanya yako, ukaua shangazi yako. Nasema baada ya kula dawa niliona hawa nyanya wanasumbua, hawalindi haki zangu, hawanitambui mimi, wanatambua watu wengine. Nikaona ile dawa ni wangu. Sasa hivi umezidi, nasema najutia. Lakini tayari uko ndani, ushafungwa au unasubiria tu mfungwe wewe. Yote hawa hawakupata misingi, waliona nikifanya hivi ndio labda nitasaidika. Wa'lam law anna al-umma ijtamau ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uk illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha isipokuwa kitu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Walau ijtamau ala an yadurruk, na laiti watakusanyika ili wakudhuru, la yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawataweza kudhuru na chochote isipokuwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Rufiat al-aqlam wa juffat as-suhuf, anamkita kiimani zaidi, hakuna kitu kikabadilika kwake. Ya Ibn Abbas, ile mtoto, rufiat al-aqlam, kalamu ishanuliwa, wa juffat as-suhuf, vitabu wasuhuf, wa juffat as-suhuf, na vitabu vishafungwa, kalamu zimeinuliwa, wa juffat as-suhuf, na karatasi, yani vitabu vishafungwa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala shaandika makadirio ya kila kitu mpaka kiama kisimame. Kwa hiyo hakuna kitu kitaweza kubadilika zaidi ya kila mwisho Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Ila mwisho linamjenga kiimani kabisa, asiweze kubabaika duniani. Lakini tulipokuwa watoto wetu na sisi wenyewe imani hazipo, bila shaka ndio tunaweza kufanya mambo mengi na kufikiria mambo mengi, ikiwa hivi maisha yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Ni wewe ujitahidi tu umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akufikishie pale ambapo kwamba yeye mwenyewe amekukadiria. Hili ndio la umuhimu na kuwajenga watoto wetu nalo. Kila mara mzazi atakikana akae na mtoto wake, hata mwanajamii anatakikana akae na vijana, awaeleze, awajenge kiitikadi. Na hili sio kwamba utashindwa. Hata mwalimu darasani naye madrasa ana haki ya kumlea mtoto ambaye kwamba ameletwa tu, aondoe wasiwasi Jumamosi kule nyumbani na Jumapili utakuwa twende shule. Mwalimu ana ulazimu wa mtoto huyu kumlea mpaka ajue umuhimu wa madrasa ni nini, na amjenge kiitikadi, aipende dini yake. Na hii wengi watoto wamefanikiwa hivi, wakija wamekuja tu kuuliza mtu. Lakini sasa tunachukua muda mrefu.
Kupoteza muda mrefu kabla hujamjenga kimasomo, kumjenga kumbadilisha watu kwamba kumbe madrasa ni muhimu kuisoma hii elimu, kumjua Mola wako, vipi utatekeleza ibada zako, na kuwajenga kiimani wakinai na maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kwa hiyo ni muhimu kujenga watoto kiimani, kuwalea kiimani ili waweze kukinaika na maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Bila shaka atasuluhishika, atakuwa mtoto mzuri ambaye hapigi watu mipanga wala nini barabarani. Na vile vile yafaa watoto vile vile baada ya kuwajenga kiimani, na pia hiyo hadithi, ile hadithi ya swala ni sharti kujenga mtoto kiimani akiwa mdogo. Hadithi ya Amr bin Shu'aib radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa na Abu Daud, anasema Amr bin Shu'aib kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum as-salata li sab'in. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha mtoto aamrishe swala wakiwa na miaka 7? Ni miaka ambayo kwamba hii miaka 7 mtoto aweza kusikia kitu akaelewa, kisha akafuata. Muru auladakum salata sab'i wadribuhum alaiha, kisha wapigeni kwa ajili ya kuacha swala, wa hum abnai ashri, wakiwa watoto wa miaka 10. Sasa wapigeni. Kwa hiyo miaka 7 angalia mpaka miaka 10, Mtume anataka miaka 9. Mtume anasema waamrisheni, waamrisheni. Huu ni wakati wa kuwajenga watoto kiakida, kuwaeleza dunia ni nane, watakao kufanya hivi, Mwenyezi Mungu amepanga hivi. Tuseme miaka 7 watoto kushika watoto wa zama huo miaka 7 wamehifadhi Qur'ani. Imam Shafi miaka 7 amehifadhi Qur'ani. Kwa vile sisi mandhari yetu, bia yetu haikubaliani na hilo, lakini tupambane angalau pia mtoto miaka 7 uwe uko naye. Miaka 7 anasema mtoto akiwa mdogo mpaka miaka 7 hapo ni kama amekuwa mfalme. Unakuwa akisema watu kumtekelezea, akisema watu kumtekelezea. Hiyo miaka 7 anaenda miaka 12 ikifika tayari ndio na mambo yabadilika sasa. Huyu mtoto kuamrishwa sasa, kuamrishwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anakuwa sasa kama mtumwa, yeye lazima afanye kila ambacho wao anaamrishwa. Sio mtoto kwa miaka 10, miaka 12, 15 bado anafanya kama mfalme. La, huyu mtoto wewe ni mali anataka hivi, nataka na hivi, na umuonyeshe mapenzi. Kwa hiyo la kwanza ni hili la kuwafunza watoto, kuwalea watoto kiitikadi iliyo sawa. La pili yake ni mahabbatuhum, idharu mahabbatihim, kudhihirisha mapenzi kwa wao. Watukabilu, na vile vile mzazi kuwakabili, kuwabusu angalau watoto wako. Mara nyingine mtu asione huruma, pengine hata mtu hajawahi kumkumbatia mtoto wake tokea alipozaliwa mpaka lilikuwa kubwa. Bila shaka huyo mtoto kumwamrisha na kusikia inakuwa ngumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia anadhihirisha mapenzi kwa watoto, na vile vile anadhihirisha kwamba anaonyesha kwamba nawapenda kwa kuwakumbatia, kuwashuku. Na vile vile Mtume alikuwa akidhihirisha kwamba anawatilia umuhimu watoto. Hili ni muhimu zaidi. Baada ya kuwafundisha hakika na kuonyesha hakika, kama haukuonyesha mapenzi ile itikadi sahihi ambayo kwamba umewapa, si rahisi kuifuata watoto wao kama hukuonyesha mapenzi. Sasa wakati huo ukiwafundisha itikadi sahihi, ukiwalea juu ya itikadi sahihi, lazima udhihirishe mapenzi kwa wao, na bila hivyo usionyesha mapenzi, bila shaka utakwambia ni njia moja kwa kweli, na huenda hili pia ndio jambo ambalo lilifanya watoto wetu tukaweza kuwakosa mikononi mwetu, wakatoka majumbani mwetu wakaenda kufanya vurugu, fujo nje ya majumba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaita watoto akiwakabili, akiwakumbatia, akiwashuku.
Kuonyesha, kudhihirisha mapenzi yake kwao wao. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sahihaini ya Bukhari wa Muslim. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin min an-nahar, anasema siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya mchana, tukatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema la yukallimuni wala ukallimu, kila mmoja amenyamaza, hakuna anayezungumzisha mwenzake. Sema la yukallimuni, Mtume anazungumzishi, wala ukallimu, wala sizungumzishi, tutatembea. Unajua vile jua ni kali, kila mtu anataka afike pale anapoenda. Kwa hiyo huenda jua lilikuwa limewakalia ndani. Sasa sema la yukallimuni, haizungumzishi, wala ukallimu, wala mimi simzungumzishi. Hatta ataina bisuqi Bani Qainuqa, mpaka tukaja kwenye soko la Bani Qainuqa. Na ilikuwa hapa iko nyumba ya Fatima, ilikuwa iko karibu ya soko la Bani Qainuqa. Sema fajina, tukaja sisi, fajaa, akaja Mtume, fajalasa ala finai Fatima, akakaa kwa ukumbi wa nyumba ya Fatima. Anasema athamma Luka, anasema je, yupo Luka, mtoto mdogo amekuwa hawezi kuzungumza wala kutamka. Athamma Luka, yuko huyo Luka, huko yuko Luka, anamsikia Hasan. Je, yuko Hasan? Nani? Fatima akamleta Hasan. Anasema Mtume akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'anaqahu, akamkumbatia, faqabbala, akambusu, akamkumbatia kisha akambusu. Akasema inni Allahumma inni uhibbu, anadhihirisha mapenzi yake kwa huyu mtoto. Sema Allahumma inni uhibbu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi huyu nampenda, faahibba, na wewe mpende, wa ahbib man yuhibbu, na mpende yule ambaye kwamba anampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhihirisha mapenzi yake kwa Hasan, na ilivyotakikana mtu adhihirishe mapenzi yake kwa mtoto wake. Usipodhihirisha mapenzi yako kwa mtoto wako, iwa mtoto huyo mwisho utamkosa, hata kwenye msiba ambapo unajenga naye utamkosa. Ndio Mtume akadhihirisha mapenzi kwa watoto wadogo hao. Allahumma inni uhibbu, ewe Mwenyezi Mungu mimi nampenda. Na pia wewe mara nyingine dua yako kuonyesha Mwenyezi Mungu nampenda huyu fulani, mtoto wangu nampenda, na wewe mpende, na umpende yule ambaye kwamba anampenda. Wewe mwenyewe pia ndio kwako, na umpende yule ambaye kwamba anampenda mtoto huyu. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo la kupenda huyu mtoto, naye akakushushia mapenzi, akakupenda na wewe. Kwa Mtume alikuwa anadhihirisha mapenzi kwa watoto ili kuwavutia wajenge kiimani, kiitikadi, wabaki Islam. Hadithi nyingine katika Sahihaini pia imepokewa na Aisha radhiallahu anha, anaonyesha jinsi Mtume alivyokuwa akiwakabili, akiwabusu, akiwashuku watoto wadogo. Anasema Aisha radhiallahu anha, qadima wafdu min al-a'rab, qadima unasu min al-a'rab, walikuja watu wa katika mabedui wa mashambani, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasema ya Rasulullah, hal tuqabbiluna subyanakum, je, nyinyi mnawakabili, mnawashuku au mnawabusu watoto wenu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, na'am, kasema Mtume ndio, sisi tunawabusu watoto wetu. Sema walakin wallahi la naf'al, lakini sisi wallahi hatufanyi hivyo, hatuwabusu watoto wetu, hatuwakumbatii wala nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awala amliku awa amliku, kama mimi siwezi kama namiliki, in kana Allahu qad nazaa min qulubikum ar-rahm, kama Allah subhanahu wa ta'ala ashang'oa katika nyoyo zenu rehema kuwahurumia watoto wadogo. Basi mimi similiki chochote kama Allah subhanahu wa ta'ala ashang'oa katika nyoyo zenu rehema kuwahurumia watoto wadogo.
Na hii hadithi inaonyesha kwamba vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwahurumia watoto na akiwakumbatia mara kwa mara, kuwapa mapenzi, kisha na wao waweze kufuata kile ambacho kwamba kimekuja na yule ambaye kwamba anawapenda. Risala inna muhibba liman yuhibbu mutii, hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda atatii. Ukimwonyesha mtu mapenzi kweli kweli, kisha ukaanza na yeye bila shaka atakupenda, kisha ukaanza kumpa maelezo ya dini ya Uislamu, bila shaka yeye atafuata. Ndio utampata mtoto hapo, ni mtoto amesuluhishika na malezi ambayo kwamba umempa, kwa sababu umemwonyesha mapenzi ya kweli na akampenda ukamvutia. Hadithi nyingine pia kuonyesha hilo, hadithi ya Abu Huraira ile katika Sahihi, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, kuonyesha jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaamiliana na watoto. Anasema alikuja Al-Aqra alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faabsara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu al-Hasan, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkabili, anambusu Hasan. Akasema, mambo gani haya? Sema inna li asharat abna, mimi niko na watoto 10. Ma qabaltu wahidan minhum, sijawahi hata mtoto mmoja kubusu, asimuite nibusu, sijawahi hata mtoto mmoja. Anaonyesha hata mtoto mmoja sijawahi kubusu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, hakika innahu la yurham man lam yarham, hakika harehemewi au onewe huruma na Allah subhanahu wa ta'ala mtu ambaye kwamba hahurumii wengine. Mtume akawa mkali, kama wewe kuwahurumia watoto, kuwagusa na watoto, Allah subhanahu wa ta'ala hamhurumii mtu ambaye kwamba hahurumii wengine. Hiyo inaonyesha pia kuwa watoto kukumbatia, kuwabusu, kuwashuku, hii inawasaidia kuwajenga mapenzi na kusikiliza kile ambacho kwamba unawaeleza. Hata Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, alikuja mtu kwake yeye, Umar akitaka kumpa uongozi, kisha mara akaingia mtoto, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akabusu. Alipomshuku mtoto huyu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, yule jamaa akashangaa, mtoto mdogo wewe unampatia mtoto namna hiyo, unamshuku Umar? Akasema, wallahi wewe haustahili kupata uongozi kwetu sisi, haustahili kupewa uongozi kutoka kwetu sisi, huwezi kuwahurumia watoto, basi raia pia huwezi kuwahurumia, toka kwetu sisi. Umar akakataza uongozi. Hii ni umuhimu tu wa kujenga mapenzi kwa watoto wadogo, ili waweze kusikia zile nasaha ambazo kwamba watawapa. Kwa hiyo kuonyesha mapenzi, kuwadhihirishia mapenzi watoto na kuwakabili na kuwabusu pindi wanapokuwa karibu na sisi, na kuonyesha raghba zetu, umuhimu wao kwetu sisi pia. Hivi vinawasaidia watoto kusikiliza yale ambayo kwamba tunawaambia, tukawasuluhisha nayo. Jambo lingine pia katika kuwasaidia watoto kuamiliana nao, kufanya yale ambayo kwamba yanaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wao, ni kila tunapowaona kuwasalimia watoto. Kuna watu wengine wakubwa wanajiona kwamba sisi wakubwa, hata akipata watoto 10, atakayeona watoto yeye wao ndio wamsalimie yeye, kwa sababu anajiona yeye ni mkubwa. Na wale ule mmoja anasalimia wale wengi, kama ni mmoja kwa mmoja, mmoja ni mdogo, mmoja ni mkubwa, huyu mdogo ndiye atasalimia mkubwa, lakini unapata watoto wako wengi kuwasalimia na kuingiza mapenzi ndani yao, kwa sababu salamu inaingiza mapenzi. Salimie. Hata Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema nilikuwa natembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, famararna ala ghilman, tukapitia watoto wanacheza, fasallama alaihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama akasalimia, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akawasalimia. Anas anasema kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalimia, anatabasamu nao, angalau watoto wajenge mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka mtu kama huyu pindi Anapofikisha ujumbe wake, bila shaka utakuwa ni rahisi mno kukubaliwa. Lakini hadi sisi watu wakubwa, watu wadogo ni tuwasalimie, na watasema nao sisi vijana pia kuna haja kusikiliza mambo yao, sisi tuna wakati. Sasa ndio hao watoto tunawakosa, wanapotea. Kwa hiyo pia tusiwe wakali, lazima tulazimike na mafunzo na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwatengeneza watoto, kuaminiana na watoto. Lazima tuchukue mafunzo, tulazimike na mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuaminiana na watoto, na hili litasaidia kuwaongoza watoto, kuwasuluhisha na kuwatengeneza watoto wetu hivi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafaa pia watoto wakiwa wadogo tayari, hiyo miaka 7, tuwafundishe kufanya uadilifu, tuwafundishe kufanya uadilifu. Uadilifu hii pia itasaidia kuwabeba wao kutengenezeka. Na hili kuna sababu moja za Nu'man bin Bashir akiwa mdogo miaka 7 6, alibebwa na baba yake akaja naye Bashir, alibeba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuja na huyu Nu'man bin Bashir, mimi nimempa katika mali yangu kadha na kadha, nimempa hizo, namwandikia katika mali yangu hichi na hichi na hichi ni chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, afa'alta hadha liabnaika kullu, je, umefanya hivi kwa wana wako wote? Wote umewafanyia hivi? Akasema la, sio kwa wote, nimefanyia huyu. Akamwambia, kwa hiyo usishughulishe nayo, kama hujafanyia watoto wako wote hivi, usinishirikishe, usinishughulishie hilo. Akamuuliza, ayasuru, je, wewe inakupendeza? Ayasuru, inakupendeza wewe, ayasuru ilai, inakupendeza wewe kwamba ayaburra kulluhum lak, hawa watu wote ataburru, wakufanyia wewe wema, kulluhum wote, unapenda hivi watoto wote wewe wakufanyia wema hawa wako? Nasema naam, ndio. Kama ni hivyo basi mimi usishughulishe kwenye hilo, lazima ufanye hivi kwa watoto wako wote. Nu'man bin Bashir, mtoto mdogo anayebeba hadithi mpaka anakuwa anaweza yeye. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea kwa kumfundisha uadilifu akiwa mdogo. Bila shaka huyu atakuwa ni mtoto mwenye uadilifu. Alisikia maneno haya kwa mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, alikuwa akabaki kuwa mwadilifu Nu'man bin Bashir. Hivi ndio Uislamu anatakikana awe. Kuongoza watoto lazima ulazimike na ile mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuaminiana na watoto, na hii ni njia ya kuwasuluhisha, ya kuwatengeneza watoto wetu. Bila hivyo itakuwa tumekosea. Pia njia nyingine ya kuwasuluhisha na kuwatengeneza watoto wetu ni salahu al-ab au salahu al-aba huwa salahu al-abna, kusulihika kwa baba sasa mwenyewe, kutengenezeka kwa baba ndio kutengenezeka kwa watoto. Baba kama hajajitengeneza, hujatengenezeka, hujaleleka tokea utoto wako mpaka umezeeka, wewe mzinifu tu, unategemea mtoto wako nawe mzinifu. Umeendelea tokea utoto wako mpaka umekuwa mkubwa, wewe kazi yako ni kula riba tu. Tegemea mtoto wako kula riba, kuendelea kula riba, umekuwa mlevi, tegemea mtoto wako awe mlevi, isipokuwa awe kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Salahu al-aba salahu al-abna, kusuluhika kwa baba, kwa wazazi ndio kusuluhishika kwa mtoto, ndio kutengenezeka kwa mtoto. Na hata kusuluhishika kwa imamu ndio njia ya kutengenezeka kwa maamuma vile vile. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema kile ambacho kwamba hamkifanyi? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema kile ambacho kwamba hamkifanyi. Kwa hiyo salahu al-aba huwa salahu al-abna, kusuluhishika kwa watoto ndiko huko Kina baba, kwa wazazi, ndio kule kusuluhishika na kutengenezeka kwa watoto. Na Ibn Qayyim rahimahullah rahmatan wasi'a anasema Ibn Qayyim, idha i'tabarta alfasad fil awlad, pindi unapozingatia ukaangalia uharibifu kwa watoto, ukizingatia ukaangalia ule uharibifu wa watoto, raaita amatahu, utaona wingi ule ufisadi wa watoto uliofika nao, min kibali aba, unatoka kwa wazazi. Ukizingatia ukiangalia ufisadi katika watoto, utaona wingi amatahu, wingi ule ufisadi wa watoto min kibali aba, umetoka kwa mababa, kwa wazazi. Kwa hiyo ili mtoto uweze kutengeneza, atengee mtoto huyo awe mtoto bora, mtoto aliyeleka katika sunna, mtoto aliyeleka katika manhaj, aliyeleka katika dini ya Uislamu, lazima mzazi naye awe ametengea, na hili litamnufaisha pia huyo mzazi mwenyewe na litamnufaisha na yule mtoto hata baada ya kufa mzazi. Mtoto yule huenda akanufaika akasaidika kwa wema aliyokuwa nayo babake, ule wema ambao kwamba babake alikuwa nayo, ule uzuri aliokuwa nao, huenda ukamsaidia yule mtoto hata baada ya kufa babake. Yule babake alikuwa kadha na kadha, alikuwa mtu mwema, mbona mtoto anahangaika jamani, si msaidieni. Ile wema wa mzazi wake ndio kwamba unamsaidia, unamnufaisha. Kwa hiyo kusulihika na kutengenea kwa baba ndio kutengenea kwa mtoto. Akiharibika baba, mtoto ameharibika na hanufaiki na yeye mwenyewe, na hata kwa kwake yeye hanufaiki, anapata madhara. Maanake si ni kwa hali yake, hali jamii na hiyo bila shaka, kwa chini ya mwanga, kwa chini ya mbele, babake si kwa hali pia, akija kwenye mikutano haji, akija kwa kadha haji. Kwa hiyo anaacha na yule anapotea. Lakini ukiwa mwema, hata baada ya kufa kwako, mtoto wako pia anasaidiwa na jamii kutengea na anapata manufaa na ule wema wako uliokuwa nao na uzuri wako uliokuwa nao. Ndio hata katika Suratul Kahf ile Musa na Khidr walipokuwa na msafara wao, mwisho kabisa kulikuwa kuna jambo moja limetegea, kulikuwa kuna ukuta unaanguka, kisha Khidr akasaidia wale watoto wawili kusimamisha, na hao watu wa kijiji walikuwa wamekataa kuwafanya kama wageni wao. Musa na Musa wasaidie, kwa nini wasaidie na wale wamekataa kufanya sisi wageni wao? Lakini baada sana kutambua kumweleza, akamwambia amma al-ghulam fakana abawahu mu'minaini, huwa amma al-jidar fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana abuhuma salihan. Sema ama ule ukuta ambao kama nikakuwasaidia wale vijana kusomesha, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ilikuwa na vijana wawili mayatima ambao walikuwa ndani ya Madina. Wakana abuhuma salihan. Kwa nini nasaidia? Wakana abuhuma salihan, alikuwa baba yao mtu mwema, ndio tumeamua nao kuwasaidia kuwasimamishia wenye watu yatima, kisha baba yao alikuwa mtu mwema. Leti kama sahihi ya baba yao mtu mwema, labda angewacha na mke wao wakadhulumika wakafanya nini? Kwa hiyo wema wa baba unamsaidia mtoto kuongoka na unamsaidia hata baada ya kufa kwake, ananufaika na ule wema wa babake. Na huyo bila shaka baba naye atanufaika na ule kumtengeneza mtoto wake baada ya kufa kwake, naye mtoto atamwombea dua yuko kaburini. Na ndio Mtume sana sahau wala salih yadkhulu, huko kaburini huko mtoto duniani anakuombea, kila kuombea unafungiwa. Na siku ya Kiyama mzazi akapanda daraja peponi, akiuliza na mzao wa nini kutoka wapi? Baba, hizi yote kwa ajili ya istighfar, kuombea msamaha na mtoto wako kwa duniani ulipokufa alikuwa kuombea msamaha. Kwa hiyo hizi istighfar za yule mtoto wako kuombea wewe ndio zinazokupandisha wewe katika daraja kubwa. Kwa hivyo wema wa mama unamnufaisha mtoto, na mtoto akishanufaika na wema wa baba, naye baba hata akifa ananufaika na ule wema wa mtoto. Na hii ni muhimu sana Mtu azingatie. Kwa hiyo pia katika sababu za kusuluhishika mtoto ni kusuluhishika kwa mzazi. Na tatu, tukimalizia vile vile adua, miongoni mwa sababu za kutengenea mtoto ni baba kumwombea dua mtoto wake mara kwa mara. Kumwombea dua mtoto ni sababu kubwa mno ya kutengenea pia yule mtoto. Na hivi hata Mtume sasa anasema thalatha da'awatu mustajaba la shakka fihi, dua sampuli tatu za watu aina tatu mustajaba ni zenye kujibiwa, la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake, la shakka fiha, hakuna shaka ndani ya dua hizo. Sema da'watul mazlum, dua ya kudhulumiwa, da'watul musafir, dua ya msafiri, wa da'watu alwalidi liwalidi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Hizi dua tatu ni zenye kujibiwa. Kwa hiyo mtu mara kwa mara jilazimishe kumwombea mtoto wake, asikate tamaa, hata akiwa mkubwa. Umejaribu kumlea umeshindwa, mwombee dua. Akiwa mdogo umemzaa, mwombee dua. Akiwa kwenye tumbo la mamake, mwombee dua. Hata mama Maryam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ndani ya tumbo, inni nadhartu ma fi batni muharraran, Mwenyezi Mungu mimi natoa nadhiri, naweka nadhiri, huyu ambaye kiumbe ambacho tumboni mwangu hichi nikizaliwa na kitoa wakfu muharraran lak, huyu Baitul Maqdis. Alipomzaa Ismail, rabbi inni wada'tu untha, mimi nilimzaa alikuwa mtoto wa kike, alikuwa anatamani sana awe mtoto wa kiume ahudumie Masjid al-Aqsa. Walaysa dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha, akamwambia dua hapo hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia dua yake, akawa Maryam mtu bora, na kumbe naye anatoka kiumbe bora, kiumbe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Isa anatoka katika tumbo la Maryam. Ni kama dua yake ilikubaliwa huko kwa mama yake Maryam, na Maryam naye alipoongeza akazidisha ukali wa ile dua, Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali. Hivi ndio Uislamu tunao, usimwombee mtoto wako mabaya. Tunasema la tad'u ala anfusikum, msiombee laana, msiombee laana nafsi zenu, wala ala auladikum, wala msiombee watoto wenu laana. Huenda dua hii ikafikiana na saa ya kujibiwa, ikajibiwa mtoto kwa umempa laana. Ombee kila mara, ombea kheri mtoto wako. Na hivi angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, rabbi habli min as-salihin, hakusema tu nipe mtoto, rabbi habli min as-salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kijana mpole, lakini pia akataka kumwangalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mchinje kwa Ismail. Qala ya bunayya inni ra'aytu fil manami anni adhbahu fanzur madha tara, ewe mtoto wangu, mimi nimeota usingizini kwamba mimi namchinja huyu wake kutoka kwa Allah. Sasa Ibrahim, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ushauri wala hakuna nini, lakini kwa mtoto wake, fanzur madha tara, unaonaje mtoto wangu, nimchinje ama simchinje? Ilikuwa hakuna hiari Ibrahim achinje, lakini wewe fanzur madha tara, unaonaje mtoto wangu Ibrahim? Anataka kuhakikisha kwamba je, mtoto niliyepewa ni yule mtoto mwema kweli nilimuomba? Kwanza nimweke kwa mtihani yeye, fanzur madha tara, unaonaje nimchinje ama simchinje? Qala ya abati if'al ma tu'mar, tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiogopa, usiogope. Sasa insha Allah min as-sabirin, utaipata insha Allah kwa wewe mwenye kusubiri. Tekeleza. Ibrahim ampiga mtihani Ismail, kweli anapata mtoto mwema huyu, ni huyu huyu ndio tulimuomba alipewa. Hiyo Ibrahim. Na kila mtume, watu wengi, Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anaombea watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaombea hata Abdullah ibn Abbas tulikuwa tumezungumzia, akiwa mdogo anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume dhammani, alinipatia akaniweka kwenye kifua chake, faqala Allahumma faqihuhu fi din, Allahumma allimhu at-ta'wil, Ewe Mwenyezi Mungu mfundishe katika dini yake, ewe Mwenyezi Mungu mfundishe tafsiri ya Qur'an. Fakana Ibn Abbas abra hadhihi umma, alikuwa yeye ndio msomi mwanachuoni wa Umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Abdullah ibn Abbas kwa aliomba, na kweli alikuwa ni mufassir mpaka alikuwa madrasa tafsiri fi Madina, ndani ya Madina madrasa tafsiri kubwa ilikuwa iko mikononi mwa Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa Anas ibn Malik na mama yake, akiwa Anas Mtume anakuja Maka, Mtume anakuja Madina, Mtume Anas ana miaka 10 tu, mtoto mdogo, kubalehe hana balehe, kweli kumtia Anas anakabidhiwa na mamake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkabidhi. Kisha Anas, mamake Anas anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba, anamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna hudaimaka Anas, hakika hiki kijakazi chako, huyu mtumishi wako, huyu mtumishi wako Anas, ud'u Allah lahu, muombee Allah subhanahu wa ta'ala, muombee huyu Anas. Anas bin Malik anasema wallahi, Mtume akawa ananiombea mara kwa mara kwa wasia tu kwa ombi ya mamangu alikuwa ananiombea. Kisha anasema wakana akhu ma daa li, na ilikuwa na mwisho nini ambayo kwamba aliniombea. Anasema Allahumma akthir malahu wa auladahu, ewe Mwenyezi Mungu kizidishie huyo, mzidishie mali yake na watoto wake, wabarik fiha, kisha bariki katika mali yake na watoto wake Mwenyezi Mungu. Anas ibn Malik asema niliwa kuntu aktharu nnasi malan fil Madina fil ansar, nasema mimi nikawa ndio mtu mwenye mali nyingi katika Ansar, watu wa Madina, mimi maansar wale Aus wal Khazraj, nikawa mimi ndio mwenye mali nyingi kabisa. Kisha akaishi muda mrefu na Allah subhanahu wa ta'ala akampa watoto wengi. Anasema na kilichonifikia mimi kutoka kwa moyo wa binti zangu, asema alipokuja Hajjaj ibn Yusuf akafanya yale aliyofanya, akaua watu, akasema walizikwa katika watu waliotoka kwenye mgongo wangu 120 na walizikwa kupitia mikono mwa Hajjaj ibn Yusuf. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakubali kuwa aliombewa, akawa mali yake ikabarikiwa, akawa ni mtoto mwema kabisa Anas ibn Malik. Sema la mwisho aliombea nini? Lakini alimwombea mengi. Anas akawa miongoni pia wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi nyingi sana katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Tukimalizia tu pia kuonyesha umuhimu wa dua, na inamtokea katika mmoja wa vijana wema waliotangulia, asema mimi mamangu alikuwa ananiamsha kuswali, alikuwa ananiambia kum ila salat, simama uswali, yarhamka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakurehemu wewe. Kum ila salat, simama uswali, simama uswali, Allah atakurehemu. Asema kum wasalli, simama uswali, la yuharrimuka Allahu halawata, Allah hatakuharamisha wewe utamu wa swala. Kum wasalli, simama uswali, wafadhala Allah, Allah atakuwafikia, simama. Sema wallahi, nikawa mimi naanza kupenda swala, na kila wakati wa swala nilikuwa natamani wakati wa swala nyingine ufike, hata mpaka nipate dawati ummi, nipate dua za mama yangu. Nilikuwa mara kwa mara natamani baada ya swala kisha swala nyingine ifike ili nipate dua za mamangu. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wale watu saba ambao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kwenye kivuli chao. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake unaning'inia na msikiti, anatamani swala dhuhuri katika nini, atafika katika saa ngapi, magharibi katika saa ngapi ya msikitini. Sasa anasema yeye ilikuwa swala kisha nilikuwa natamani swala nyingine ifike ili nipate dua za mamangu, niende msikitini aliyopata dua ya mamangu. Akasema hata alipokuwa mkubwa alikuwa ananiambia, ananiamsha swala ikifika, ananiamsha kum ila salati ya Allah, kum ila salati wa fadl Allah, ananiamsha sema hata alipokuwa mamangu kuntu ahabba an-nasi ila salat, nilikuwa ni mpenzi watu zaidi kwenye kupenda swala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha kwenye dua za Mama yake akamsuluhisha, akamjengea, akawa mtoto bora. Sasa haya matatu tuyashikeni, mtu kulazimika na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuongoza kuamiliana na watoto. Vile vile mtu ashikamane na dua katika kuombea watoto wake ili waweze kumtengenea. Na la tatu, wewe mzazi mwenyewe jitengeneze, jirekebishe, Mungu atakurekebisha kwa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kusikia maneno yaliyofuata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.
Leo ni wazazi wake.
Sasa hiyo tunaweza kuzungumzia pia kuhusu matarbiyatu al-aulad, vipi tutaweza kuwalea watoto wetu malezi ambayo kwamba yamekamilika, na kuhusu pia swala la yaani mume kutokuswali au mke kutokuswali, nafikiri pia limezungumziwa kwa urefu na ustadhi zungumziwa. Ikiwa huyo mume hataki kuswali mathalan, huyu tayari mume pia anakuwa ni mnashita, ni kutoka kwenye twaa. Mke ana haki ya kuenda kwa kadhi ndoa hiyo ikamilike. Huyu haswali, nimejaribu kumweleza amechoka, hataki kuswali. Huyu mnywaji pombe, nimejaribu kabisa, hataki kuacha. Kwa hiyo bibi ana haki hapa, mke ana haki kwenda kwa kadhi iharibiwe ndoa hiyo. Na kama ni mke naye hataki kufanya ibada, pia naye anapewa onyo, anapewa onyo, anapewa onyo, alikushika. Akikataa kurekebishika, pia naye mume ana haki ya kumwacha kabla hajazaa uzazi mrefu ndio ikawa ana watoto wengi na yeye akaja kuharibu. Sisi wa saizi wazazi tunatoka asubuhi tunarudi jioni, watoto wako na mama. Kwa hiyo kama huyu kama haswali, bila shaka tukaribia. Kwa hiyo kabla hujafika mbali, mtoto ni mmoja, haraka haraka umempata swali kataa, achana naye, baki na mtu au nenda katafute mke mwingine muoe. Lakini Ust.Amir alielezea kwa urefu sana, nikafahamika sana na huku lengine ambalo kwamba ni kosa sasa la wazazi, si la mume wala si la mke. Ili kosa hili ambalo kwamba limetokea kwa huyu mke ambaye kwamba haswali au mume ambaye kwamba haswali, limetokea kwa hao wazazi hao. Tumesema salahu al-aba wa salahu al-abna, imetokea kwa wazazi vipi? Mzazi amekuja mume atoka ataka mtoto wake wa kike. Kitu cha kwanza unaulizwa, vipi, una nyumba wewe? Kwanza inakuulizwa cha kwanza, na hili ni muhimu pia, ni muhimu ili jua mtoto wako ataenda kuishi mazingira gani, lakini si muhimu sana kufuatiliwa katika dini. Bora yeye ana mahali anakaa amestirika. Sasa baada ya hapo unafanya kazi gani? Hiyo ndio akishaona mambo yote yanampitia huyu, anafanya kazi mahali fulani, anafanya kazi spoti, ana nini. Sasa yeye hawezi kumwezesha, ni kosa tayari. Saa hizi hata ukimuona Ust.Amir huyu anazungumza hapa, ni ustadhi, ni shehe, kabla hujamwezesha mtoto wako amekuja kuleta kosa, sio kwamba sio kuleta kosa tumekubali kaza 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 kaza, ila amekuja anataka mtoto wako, amekuja kabla hajaleta mtoto wake, amekuja rambirambi ya sukuma, nenda kule kwao ukaangalie familia yao, ulizia wanaishi vipi yao. Uende ukiona kumbe nimetengenea mimi peke yangu au wazazi wote ni washirikina, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa huyu mtoto wangu binti yangu kuiozesha ila kuishi vipi huyu? Bila shaka utaanza kumtuku, uliniangalia mimi binafsi kama mimi, au pia uliniangalia kwa mkutano niko na kazi, niko na nini, maisha mazuri, ulienda kule ukaniangalia naishi mazingira yangu, ujiangalie. Sasa ndio mwisho unamwezesha mtoto wako siku mbili tatu ya kwamba la ni kosa la mzazi. Salahu labna ndio salahu aba, salahu labna. Hilo ndio mzazi aliyopinda, ndio mke wako, mtoto wako alimharibu pia, akampindisha, akamwonyesha mume ambaye kwamba hastahili, na vile vile mume tu. Sio kwamba tunkahu almar'atu bi arba'i, wengi wanatafsiri mbaya hadithi hii. Mwanamke, Mtume amesema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mtume hajasema hivyo bwana. Sema unaweza, Mtume sema unaweza kumuoa mke na uzuri wake. Mtume hakusema hivyo kwamba wewe mwanamke kwa uzuri.
Wake, kwa pesa zake, kwa mali yake, kwa hasabu yake. Sema tunkahu lmara, mwanamke huolewa, yaani wanaume huoa wanawake kwa haya mambo manne akayataja. Mwisho akasema alfaru bidhati dini, ndio aliyosema Mtume, shika mwenye dini. Akasema Mtume mwenyewe akasema pia tuangalie uzuri, akasema pia tuangalie mwenyewe, tuangalie pesa. Mtume hakusema hivyo, alisema huolewa mwanamke kwa mambo manne, kila mambo alianzisha Mtume, fadfar bidhati dini taribat yadak, chagua mwenye dini. Kwa hiyo sasa pale pia ashakuteja yote, au yule mke au mume ameolewa mwanamke ni mzuri, mashallah, ana pesa, isipokuangalia mambo mengine, kuangalia dini wala nini. Naye yule mume naye amejikoroga mwenyewe, ameshindwa kulea familia yake tayari. Tulipokuwa tunazungumzia kuhusu tarbiyatul aulad, kuwalea watoto, tulizungumzia wapi inaanza kulea mtoto, anaanza kulea mtoto wako, unaanza kumlea tu ile siku unatafuta mke, hapo ndo unaanza kulea mtoto wako. Tulieleza kwa upana mno, mtoto wako ile siku ambao anaenda kutafuta bibi mtu nioe, wale ambao hajaoa wawe makini sana, huenda kutafuta mke, wewe ndio mwanzo unaanza kulea mtoto. Hata Said ibn Musayyib alisema alikuwa na watoto wake wa kiume wawili, walikuwa katika hali nzuri sana. Sasa wameshika dini, wameelewa vizuri. Said ibn Musayyib akauliza, baba yetu, umekuwaje kwaje wewe ukaweza kutulea tukawa hali hii, ilikuwaje kwaje baba yetu? Akasema mimi nimewaleeni nyinyi kabla sijamuoa mama yenu. Akashangaa, vipi umetulea kabla hujamuoa mama yetu? Sema ndio, nilianza kuwalea kabla sijamuoa mama yenu. Kivipi? Akasema niliwatafutia mama bora kabla sijaoa, nilienda kutafuta, niliwatafutia mama bora ili awape mafunzo bora, muwe watoto bora, ushike mafunzo bora. Akawa ni watoto bora kweli, wakashika mafunzo ya dini ya Kiislamu. Sema ndio maana mlifikia kwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo baba pia sio tu yani mume amekuja au kijana amekuja anapata mke, baba akakubali tu, pia niangalie aenda kuwa mtoto wako ni mahali gani. Ndio Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipoelea mwanamke amelea watoto wake tarbia nzuri, mpaka akawa mamake amezungumza uongo, amemdanganya Amiri Muuminin. Yule mtoto akamwambia Umar, atakushina muslimin, unawadanganya Waislamu kwenye biashara yao, watahlifina biyamin, kisha unaapa kiapo kuwa ufanye ghishi, ufanye udanganyifu, watakdhibina amira almuminin, na kisha unamdanganya kiongozi wa Kiislamu Umar ibn Khattab namna gani? Kaja Umar aliona hawa watoto, huyu binti huyu amesuluhishika, huyu ametengenea, ameelewa, akaeleweka huyu, ili asipotee lazima nikabidhi mtoto aliye bora. Kaenda kukusanya watoto wake wote baada ya salatu fajr. Ya Allah, Abdurrahman al-Akbar, Abdurrahman al-Asghar, man minkum yatazawwaju min bai'ati al-laban, nani kati yenu ataoa nyumba ya muuzaji maziwa? Nani kati yenu ataoa nyumba ya muuzaji maziwa? Nani mtoto wa mfalme kweli ataoa nyumba ya muuzaji maziwa? Ni kiongozi mtoto wa Amiri Muuminin Abdullah la Abdurrahman la Umar alikuwa na watu watatu, sema kama watoto wa Umar ibn Khattab hawataki kuoa nyumba ya muuzaji maziwa, fa inna Umar ibn Khattab sayatazawwaju min bai'ati laban, basi Umar mwenyewe aenda kuoa nyumba ya muuzaji maziwa. Hasil Abdullah kuona ile Umar alipokusudia, kusema Umar akusudii mahali isipokuwa kuna kheri. Akasema yeye mimi Abdullah nao nyumba ya muuzaji maziwa. Umar akamwozesha binti yule. Mtoto huyu ili asipotee, akaingia mikono amekuwa sio salama, akamchukua Umar mtoto yule akamkabidhi kwenye mikono iliyo salama, na mtoto wake naye akamwozesha mahali alipo salama. Hili ndio wazazi wanakosea, na hiyo ukikosea hapo mwanzo kwenye kuozesha ni huko chini umeharibu. Ili mengine huyo. Sallallahu alaihi wasallam.